Sisi tulipozungumza kwamba tunahitaji gari la zimamoto, tulipewa mpaka kwamba litafika tarehe 9, lakini hizo zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo pia ametuzawadia gari jingine ambalo litatusaidia popote pale ambapo panahitajika nguzo, na nguzo zetu zinakwenda kubadilika, zitakuwa nguzo za zege. Ametusaidia gari hili kwa ajili ya kutusaidia kusambaza nguzo katika maeneo yetu. Tukishapata gari sasa tunakwenda kupata na nguzo za umeme katika maeneo yetu ili tuweze kupata umeme wa kutosha. Maana hata jana tulikuwa tumeenda kwenye kituo cha kupozea umeme, Mheshimiwa Msukuma, hapo Mpomvu. Mara ya kwanza kwa taarifa zinasema tulikuwa tunapokea megawati 4 tu za umeme. Yaani tulikuwa tunapokea megawati 4 za umeme, ndio maana umeme ulikuwa katika kila siku. Lakini leo tumezalisha megawati zaidi ya 90 ambazo zina uwezo wa kutuhudumia sisi Geita. Tunaendelea vizuri, kwa na sasa tutapata umeme wa kutosha, na ndio maana sasa tukapata na gari ili tuanze kusambaziwa umeme katika maeneo yetu. Tunakwenda kupata umeme vijiji 64, si ndio? Vitongoji 64. Jamani, vitongoji vinavyoenda kufungiwa umeme 64 tutavifuatilia ili kuhakikisha kwamba kila kitongoji kimefungiwa.
Hususani katika mkoa wetu wa Geita. Tunamshukuru kwa kuwa ametuwezesha kutupatia roli hili ambalo liko nyuma yangu hapa, ni Isuzu ya tani 7. Sasa hivi TANESCO kwenye huduma zetu ambazo tunazitoa za kila siku tunatumia nguzo za zege kwa ajili ya kufikisha huduma kwa wananchi. Awali tulikuwa tunatumia nguzo za miti ambayo ilikuwa ni rahisi kuzibeba na kuwafikishia wananchi, lakini kutokana na teknolojia ambazo zinaendelea tunatumia nguzo za zege, na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliliona hili, ameweza kutupatia roli la tani 7 ambalo kama unavyoliona hapo kwa ajili ya kutekeleza huduma mbalimbali katika mkoa wetu wa Geita. Vile vile nishukuru management ya TANESCO kwa ajili ya kuona namna nzuri ya kusogeza huduma kwa wananchi. Sasa hivi TANESCO Katoro imekuwa ni wilaya kiTANESCO. Kiserikali mkoa wa Geita una wilaya 5, lakini kiTANESCO sasa hivi tumeongeza wilaya nyingine ambayo imekuwa wilaya ya 6, na vile vile ina meneja. Kwa hiyo sasa hivi utaona ni kwa namna gani tumeweza kusogeza huduma kwa wananchi.
Lakini lazima abantu bise tuwatetee. Tulikuwa na shida ya wachimbaji, tumeshamaliza. Huu mji ni mji wa kibiashara, lazima na nyie mnaoongoza hapa tukae kibiashara biashara. Sasa hivi la kwetu ni moja, mimi na Ntemi. Najua wananchi hapa wanahangaika kwenda Nzera, sawa? Lakini tunapambana serikali hii ya Mama Samia kabla hajaondoka madarakani. Kwa wingi tulionao sisi tunatosha kugawanya halmashauri mbili. Katoro wawe na ya kwao na sisi tuwe na ya kwetu. Na nilikuwa nawaambia hata juzi, akisimama mkubwa hapa hamna cha kuyombera mitaro, hamna cha kuyogena yogise mu halmashauri. Shida yetu ni hii, ni halmashauri watu wapate unafuu wa kusaidiwa tatizo lao.